Naitwa Mercy Minde, ni mwenyekiti wa Kamanga Healthcare Foundation. Katika jamii yetu tunaona bado kuna changamoto nyingi za uelewa wa matatizo mbalimbali ya kiafya na pia upatikanaji wa huduma. Ambacho sisi tunadhamiria kufanya ni kujaribu kuwafikia wale ambao wanahitaji huduma za afya, lakini kwa sababu moja au nyingine hawawezi kufikia huduma hizo, aidha kwa sababu ya changamoto za kiumbali au kwa changamoto za kifedha au changamoto pia za kutokujua. Zote hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinachelewesha kupatikana kwa huduma za afya. Kwa hiyo dhamira yetu inalenga hasa katika kuhakikisha Watanzania wanapata elimu sahihi kuhusu magonjwa mbalimbali na jinsi ya kujikinga au jinsi ya kuyagundua na kufika hospitalini mapema. Lakini pia ni lengo letu kufikia huduma za mama na mtoto katika sehemu mbalimbali. Hasa ukizingatia bado tuna changamoto nyingi katika vifo vya watoto wachanga. Tunafahamu na tunakiri kwamba kuna jitihada kubwa zinafanywa na wadau mbalimbali na serikali kwa ujumla katika eneo hili la kupunguza vifo vya watoto wachanga. Sisi tunajikita zaidi kutumia teknolojia ili kuhakikisha mtoto aliyoko tumboni kwa mama anaendelea kuwa salama tangu wakati akiwa yuko tumboni, wakati wa uchungu na wakati wa kujifungua. Na kama kunatokea dharura yoyote, ni rahisi dharura hiyo kugundulika mapema na hatua sahihi kuchukuliwa kuokoa maisha ya mtoto na ya mama. Teknolojia hii kwa jina la kitaalamu inaitwa Non Stress Test na ni kifaa ambacho mama anafungwa tumboni ambacho kitakuwa kinarekodi mapigo ya moyo ya mtoto. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote ya mapigo ya moyo, wale wahudumu wa afya wanaweza kugundua kwamba kuna changamoto na nini cha kufanya kwa haraka zaidi. Kwa sasa hivi tuna mpango wa kuanza kazi zetu katika jiji la Mwanza. Baadhi ya kazi zitafanyika katika jiji la Mwanza, nikimaanisha wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Lakini pia kwa zile kazi za kusaidia kuangalia afya za watoto wachanga na kupunguza vifo, kazi hii tunatarajia kuifanya katika mkoa wote wa Mwanza. Ni matarajio yetu huko mbeleni tutaendelea kukua na kupata wadau wengi zaidi na wafadhili wengi zaidi ili kuweza kufanya kazi zetu Tanzania nzima, ikiwa ni pamoja na kuelimisha jamii na kutoa huduma za afya. Kuna wananchi wengi wanaohitaji huduma kwa mfano za upasuaji, na hiki ni kitu ambacho kinakuwa changamoto, kinapelekea hata watu kupata ulemavu. Hii ni eneo ambalo pia tutalipa kipaumbele kutoa huduma za afya moja kwa moja kwa wale wanaohitaji na kushindwa kupata huduma hizo moja kwa moja.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.